Ya Isaya kifungu ya 64 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 10, na kutoka pale nitaenda kusoma ule mstari wa 4, ndio tutasoma kulingana na mapenzi ya Mungu. Na kabla tujasoma, tunasema watoto msipige kelele tafadhali. Watoto tusipige kelele na Mungu atusaidie.
Ndiyo.
Inasoma Isaya 64 na mstari wa 4 unasema, maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho alikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojeaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongea juu ya siku ya leo tunaongea juu ya kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapomngojea Bwana tunafaa kuelewa tunamngojea namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo topic yetu ya siku ya leo tunaongea juu ya vile Mungu anatutetea wale ambao wanamngojea Bwana. Vile Mungu huwa anawatendea wale wamngojeao huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu nimesema hiyo wazo letu la siku ya leo tutaitoa katika hiyo mstari wa 4 wa Isaya wa 64, na tuelewe ni kwa nini watu wanapokaa wanapongojea, unaambiwa ngojea, watu wanaambiwa subiri, ngojea Bwana anakuja, ngojea Yesu ako karibu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema kungojea, ni kungojea namna gani? Ni kungojea Mungu baraka zako wakati ambao unafaa, ni kumngojea kurudi kwake Yesu Kristo wakati alituahidi atarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapomngojea, tunamngojea ili akuje kunyakua kanisa lake wakati mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoongea kumngojea, tunaongea kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na kungojea, watu huwa wanafikiria ni rahisi sana. Mtu anasema ninangojea, ninangojea, anangojea mwaka na ule mwingine, na Yesu asipokuja anakufa nini? Anakufa moyo. Lakini hatufai kufa moyo, tunafaa kungojea hadi siku ya mwisho, wakati ambayo alituahidi, kwa sababu wakati kazi yake ama kazi yetu itaisha, ataona imeisha, ndiye anakuja kunyakua kanisa mara ya nini? Ya pili. Na anasema anakuja kama mwizi ama anakuja kama mwivi. Bwana Yesu asifiwe. So wakati atakapokuja sisi hatujui isipokuwa yeye Baba aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yetu ya muhimu ni kukaa tukingojea kuja kwa Mungu ama kungojea kuja kwa Yesu Kristo wakati wake ukifika. Na tunapongojea huwa tunaharakisha na mtu anakufa moyo. Mungu mwingine anapanda mbegu wakati anahitaji hiyo mbegu imee, ilimiwe na ikuje kuzaa matunda na yakulwa. Bwana Yesu asifiwe. Unangojea kwa muda mgani? Lazima ungojee mbegu iweke kwa shimo na mvua ikuje nyeshe, mbegu imee, upalilie mbegu iendelee ikue mmea. Ikiwa ni mahindi ikue mahindi, ikiwa ni maharagwe ikue. Wakati ufike wa kupika ndawa, upike ndawa, ifike wakati wa kutoa maua, ifike wakati wa kutoa ile inaitwa ule uzao wake, na pale unaendelea na kufanya nini? Na kungojea. Unaweza kula hiyo mahindi ikuwe njakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uingojee ikue wakati wake. Ikiwa hiyo ni mahindi uingojee mpaka wakati wake wa kuiva, na wakifika wakati wake wa kuiva, wa kukula, ndio sasa unavuna mavuno. Hivyo hivyo ndivyo Wakristo tulivyo. Tunamngojea Yesu kila wakati kwa sababu alituahidi atakuja kama nani? Kama mwivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tunapata katika hiyo kitabu ya Isaya anasema kifungu ya 64 na mstari wa 4 anasema pale B yake inasema anasema B yake inasema hivi: ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye, ila yeye atendaye mambo kwa ajili yake. Nani? Yule ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alikiri ya kwamba Yesu ni Bwana, yule ambaye anakiri Yesu ni Mwokozi katika maisha yangu. Kwa hivyo ni lazima amtendee kulingana na mapenzi yake, ni lazima angojee mapenzi ya Bwana, ni lazima angojee wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema tunaenda kwa haraka kwa ajili ya wakati. Na pia ni lazima ungojee wakati ule ambaye unafaa. Bwana Yesu asifiwe. The right time ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesema huwezi kwenda kuchuna ile mbizi kabla haijafanya nini? Haijaiva. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ni lazima ungojee wakati wa Mungu, wakati utakapofika. Bwana Yesu asifiwe. Na kurudia kanisa lake.
Yes.
Hivyo hivyo ndivyo tunaongea mambo ya kungojea na vile Mungu anatenda on behalf kwa wale ambao wanafanya nini? Wanamngojea. Kwa hivyo topic yetu ya siku ya leo inasema God acts on behalf of those who wait for him. Those who wait for him. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanamngojea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona kitabu inasema kwa wale ambayo wamngojeao. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaeleza kwa upana, nikasema ni kama kuweka mbegu ikuwe chini kwa mchanga, ingojee mvua imee na ifike wakati wa kuvuna. Kwa hivyo ni lazima kukuwe na time ya kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo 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 ndivyo Yesu tunapomngojea wakati tunaposema kumngojea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na kuelewa vile kumngojea Bwana kunakaa, nimesema tuko na mambo matano ambayo ni mambo matano ambayo ama ni faida kwa wale ambayo wanamngojea Bwana, kwa wale ambao wanamngojea Yesu. Kuna mambo matano ambayo ni faida kwa wale ambayo wanamngojea. Jambo moja kwa wale ambao wanamngojea Bwana, jambo ya kwanza kwa wale ambao wanamngojea Bwana na wameokoka, ni lazima waelewe ile mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yao, waelewe mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yao, ndani ya wokovu wao. Waelewe Mungu mapenzi yake lazima itimike kwa wakati wake. Mapenzi ya Mungu lazima itimike kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe mapenzi ya Mungu yake, kwa sababu yeye anapea watu wake. Lazima uelewe mapenzi ya Mungu kwa wakati wake, kwa wakati wa ule ambao anamtumikia huyo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza ni lazima tuelewe wakati wa Bwana na wakati wa Bwana na kazi ya mtu ambayo ni wa Bwana. Kwa hivyo anawalipa hawa watu ambao ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanamngojea lazima waelewe kuna wakati na mapenzi ya Bwana kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuelewe mapenzi ya Mungu.
Amen.
Hiyo ndio jambo la kwanza, ama ndio reward ya kwanza kwa wote, ama kwa wote ambao wanamngojea Bwana. Hiyo ni jambo ama ni faida kwanza kwa mtu ambayo anamngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe. Ni lazima uelewe kwa ule ambayo anamngojea Bwana, ni lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kitabu ya Maombolezo kifungu ya 3 na mstari Maombolezo ama Lamentation kifungu ya 3 na mstari wa 25, utaelewa vile Mungu anaongea juu ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu nasema Maombolezo kifungu ya 3 na mstari wa 25, na nitasoma kulingana na uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasema Bwana ni mwema kwa wao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutao.
Nitarudia tena, anasema kwa Bwana, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutao. Kwa hiyo nafsi ambayo inamtafuta kwake Bwana ni mwema. Kwa hivyo ndio nimesema jambo la kwanza tunafaa kumwelewa Bwana wetu na kumwelewa na kuelewa mapenzi yake. Hiyo ndio faida ya kwanza. Ni lazima uelewe huyo ambaye unamngojea ni nani na anakulipa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule ambayo anamngojea Bwana kwa hali ngumu, anajua, anafaa kujua ya kwamba Bwana ni mwema kwa maisha yake. Bwana ni mwema wakati anapoendelea na kusubiri kumngojea Yesu ama kurudi kwa Yesu Kristo, anaposubiri baraka ambazo anaomba kwa muda mwingi, anaposubiri maisha wakati wake wa kubarikiwa, kwa sababu tumesema jambo la kwanza ni lazima uelewe mapenzi ya Bwana katika maisha yako. Kwa hivyo haya, kulingana na ile God's will, ni lazima uelewe wakati unapomngojea yeye ni mwema kwako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi sema na ungoje. Unaweza kuwa na matumaini ambayo hakuna wakati unapongojea mbegu ama unapopanda maharagwe ama unapopanda mahindi na ukuwe hauna matumaini ya kuvuna. Unaweza kuwa na hiyo? Hapana. Lakini kwa wale ambao wanapanda ni lazima wakuwe na matumaini, siku moja mvua itanyesha na watakuja kuvuna mahindi kama wakati huu. Hivyo hivyo ndivyo kwa wale ambao wanamngojea Bwana na anatenda mema kwa wao. Kwa wale ambao wanamngojea Bwana huwa anawatendea mema kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Lamentation inasema kifungu hiyo ya 3 na mstari wa 25. Na tunapoendelea kungojea na kuelewa ile will ambayo ni ya Mungu, tunapongojea Mungu kwa wakati wake, tunapongojea mapenzi ya Bwana yatendeke. Kama hivyo kanisa tunaendelea kungoja mapenzi ya Bwana ifanye nini? Itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu ambaye anayomngojea Bwana ni lazima aelewe, lazima ajue kuna hayo mapenzi ya Mungu, na unafaa kuelewa hayo mapenzi ya Mungu ni gani. Kwa hivyo mtu ambaye anaelewa Bwana ni lazima aelewe. Kwa mtu ambaye anayemngojea Bwana ni lazima aelewe mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anatumika kwa wale. Na ukiangalia kitabu ya Warumi kifungu ya 8 na mstari wa 28 inasema namna gani, ili tuendelee kuelewa kule kumngojea ama ile mapenzi ya Mungu tunapo nini kungojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema tutaenda kusoma Warumi, Roman chapter Warumi wa 9 ama Roman chapter 8 verse 8. Roman chapter 8 verse 28, sorry. Roman chapter 8 verse 28. Nitasoma kulingana na uwezo wa Bwana ili tuweze kuelewa mapenzi ya Bwana. Roman chapter 8 verse 28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Nitarudia. Inasema hivi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa wale walioitwa kwa kusudi lake, Bwana hufanya kazi kwa wale ambao wanalojua kusudi la Mungu. Si kila mmoja. Kama vile nimekuambia, mpanzi lazima aelewe mahindi haya ninayopanda nitavuna wakati mgani na nitavuna kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe na ujue. Hivyo hivyo ndivyo wale ambao wanayomtafuta ni lazima wampende, ni lazima wamuelewe vyema, na lazima waelewe mapenzi yake, na ni lazima waelewe faida ya kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja kweli?
Mm.
Jambo la pili, ama Reward ya pili kwa wale ambao wanamngojea ni jambo, ni lazima tupate kitu ambayo inaitwa supernatural physical energy and strength. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tupate nguvu mpya, nguvu mpya katika kumtumikia na kumngojea Bwana. Ni lazima tupate nguvu mpya katika kumtumikia na kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kumtumikia Bwana sio bure tu. Kwa wale ambao wanampenda na wanamuelewa, kwa wale ambao wanamtumikia na kumjua, kwa wale ambao wanamtafuta katika roho na kweli, ni lazima wajue kuna kupata nguvu mpya katika hali ya kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata changamoto zikuwapo, hata ingawa itateki muda ngani, muhimu ukasema hata Bwana usipotenda, unajua utafanya nini? Utatenda. Bwana Yesu asifiwe. Inaimbwaje? Bwana ninajua utatenda. Ha? Unaimbaje?
Itatenda.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Bwana usipotenda, hata ikuwa itachukua muda, asante.
Hata ikiwa itachukua muda.
Hata Bwana hata itapokuwa Bwana, hata itapokuwa nachukua muda, Mungu utatenda. Hata Bwana ikuwa itachukua muda, Mungu atatenda. Yaani unaelewa mapenzi ya Bwana, unaelewa mapenzi ya Bwana na unaendelea kupata nguvu katika kumngojea huyo Yesu. Unaendelea kupata nguvu wakati unapongojea mapenzi yake yatendeke. Hata ikiwa hii kazi nimeitafuta kwa muda, Mungu anaendelea kunipa nguvu ya kuendelea kutafuta. Hata ikiwa nina majaribu inakuja, Mungu anaendelea kunipa nguvu mpya ya kustahimili katika hali ya mateso yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mambo yatakada, hata kama mambo ni mazito, Bwana anaendelea kunipa nguvu extraordinary, nguvu zingine ambazo nitastahimili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kweli?
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja kweli? Hata ikiwa itachukua muda, Bwana atatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukapate kuelewa vizuri Isaya 40 na mstari, huwa napenda kuongea kulingana na mstari Isaya 40 na Isaya 40 mstari wa 29 na mstari mpaka 31 unasema namna gani? Tuelewe Mungu ambaye tunaongea namna gani? Tuelewe nguvu ambazo tunaongea juu yake ni nguvu gani? Bwana Yesu asifiwe. So tunaenda kusoma Isaya 20, Isaya 40 mstari wa 29 unasema wao, tusome pamoja. Wapa nguvu wazimiao, waongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watasimia, hata kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama mbawa, kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Wala hawatazimia. Atawapa nguvu wale ambao wamngojeao Bwana, na hata watazimia. Vijana watachoka, lakini ataendelea kuwapa nini? Nguvu. Kwa nani? Kwa wale ambao wanamngojea Bwana. Hiyo ni jambo, angalia mtoto asianze. Hiyo ni jambo moja ambayo Bwana ameweka ndani ya wale ambao wanaomngojea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni reward ama ni zawadi moja wapa watu ambao wanamngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguvu moja Bwana anawapa. Ndio watachoka vijana, lakini atazidi kuwapa nguvu. Ndio watachoka katika hali ya maombi, lakini Bwana atawapa nguvu. Ndio watapata kuchoka hali ya kungojea, ndio watapata nguvu wakati wambao wanaosimia.
Chukua mtoto nje.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja kweli?
Mm.
Kama tai Wala hawatachoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mnyama tai ama ndege tai? Bwana Yesu asifiwe. Anaenda juu, anapaa juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na atapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema nitaenda kwa haraka sana. Jambo ya tatu ambayo Mungu huwapa wale ambao mngojeao, hata wakati wa vita huwapa kushinda, hata wakati wa majaribu huwapa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mambo yanapokuwa mazito huwapa kushinda. Kwa hivyo anasema anawapa nguvu. Hiyo ndio jambo ama zawadi ya tatu ambayo anapea watu ambao wanamngojea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumngojea Bwana sio bure. Katika kukaa maisha ya kusubiri sio bure tu. Wakati unapongojea mapenzi ya Bwana, wakati unapongojea Bwana akuponye, na wakati wake utafika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wale pale, ule mama ama ule mgonjwa alikuwa pale katika kile kisima akingojea maji tibuliwe ili afanye nini? Aingie na apone. Wakati ulipofika, wengine wanakuja, maji inatibuliwa, wale wana nguvu wanaingia, anabaki pale, lakini maandiko inasema akazidi kuendelea na kumngojea Bwana. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Yesu akakuja mwenyewe akamuuliza, je, shida ni nini? Akaanza kueleza, anasema ninapokuwa ngojea watu wanaposhuka katika hii maji, nilikuwa nainuka, ninapata mwingine anaingia na ninaachwa pale. So Bwana akamwambia, chukua godoro lako na uende. Bwana Yesu asifiwe. Na angechoka na angekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Angepona, angepona. Kwa hivyo kwa wakati unaposubiri, kuwa na subira ambayo iko na matumaini, ukijua kuna ushindi wakati ule huyo wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda, nimesema jambo la tatu, huwapa nguvu wale, ama jambo la tatu, huwapa ushindi wale ambao wanamngojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Proverbs ama Proverbs ama tusome Proverbs, Mithali kifungu, nimesema Mithali kifungu ya 20 na mstari kifungu ya 20 na mstari wa 22 inasema namna gani, ili tuelewe kwa wale ambao wanamngojea na kazi. Anasema usiseme mimi nitalipa mabaya, mngojee Bwana naye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mngojee Bwana atakuokoa wakati wake. Anasema hivi, nisingie maneno yangu, usiseme mimi nitalipa mabaya, mngojee Bwana naye atakuokoa. Hata wakupige, ngojea Bwana atakuja kukuokoa. Hata wakuongelelee, mngojee Bwana atakushindania. Hata wakuone ufai, mngojee Bwana. Hata waone umasikini wako, mngojee Bwana. Nimekuambia ukipanda mahindi unangojea, unalima, inakuwa, inaleta maua na inaweza kufika wakati wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna haja ya kumngojea. Kwa hivyo wale ambao wanamngojea Bwana huwapa ushindi wakati wake ukifika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tusiwe tunajiharakisha kujitetea katika maisha yetu. Tusiharakishe kupigana na maadui zetu. Tusiharakishe kupigana na wale ambao wanapigana na nazo. Anasema usiseme, usilipe mabaya kwa nini? Kwa mabaya. Kwa sababu Mungu, mngojee Mungu atakuja kufanya nini? Kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hata vita ambazo tunapigwa usiku na mchana, mtujue tu Mungu atakuja kutupigania. Magonjwa ambayo Andama usiku na mchana, usiku utafika na Bwana atupa uponyaji.
Pendo unaangusha leso yako.
Wakati wa Bwana ukifika, atatupigania, atatuondoa pale umasikini ambayo unaandamana nasi.
Chini. Eh?
Tujue siku ya Bwana itakuja. Tazama Lazaro wakati alipokuwa akikula makonde pale, wakati wa Bwana ulipofika alipata kweli, alisikindaniwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So tukue tunangojea wakati wa Bwana tukijua hapo ataweza kutushindania wakati wake ukifika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma na hapo tutaelewa neno la Bwana. Jambo la nne, nimesema nitaenda kwa haraka. Jambo la nne, yeye huwa anatujaza imani yetu kwa uwezo na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye huwa anatimiza ile imani yetu wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni lazima tutie imani yetu nguvu, ni lazima tutie imani yetu nguvu, kwa sababu anatupenda. Hawezi ngojea tu tuamini bure. Ndio unaonanga unakuwa na imani, unapofika wakati wa kulipia Mungu anazidi kukupa nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna haja ya kumngojea Bwana, na hiyo tutaipata Isaya 49 na mstari wa 20 na 9. Isaya 49 na mstari wa 23. Sorry. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaipata Isaya 49 na mstari wa 23, na nitaweza kusoma. Ninasemanga huwa napenda kusoma sana, nisiongee maneno yangu kutoka kwa kinywa changu. Huwa nataka kuongea kulingana na Roho wa Bwana vile anasema. Isaya 49 na mstari wa 23. Nitasoma kulingana na Roho wa Bwana.
Mtoto.
Anasema na wafalme watakuwa baba zako za kulea, na malikia zao mama zako na kulea watainama mbele yako kifundifundi na kuramba mafumbi ya miguu yako, nao utajua ya kuwa mimi ni Bwana, tena wa ningojeao hawataharibika. Bwana Yesu asifiwe. Wamngojeao hawataharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa?
Mkia hata wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa kweli? Kwa wale ambao wanamngojea Bwana Mungu huwa anawapa tena imani thabiti, huwapa imani thabiti, ukijua ya kwamba kungojea kwako sio bure. Na ndio sababu unaona akawaambia, mtajua mimi ni Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule anaongea ni nani? Muumba mbingu na nchi. Kwa hivyo maombi ambayo naomba kila wakati, kilio ambacho nalia kila wakati, shida ambayo unayopitia, machozi ambayo unayopangusa usiku na mchana, jua siku moja Yesu na Mungu wetu akiwa mbinguni atakuja kukupangusa. Watajua ya kwamba kunayo Mungu ambaye ulikuwa unamwabudu, watajua ya kwamba kuna Mungu ambaye ulikuwa unamngojea kwa subira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana kweli?
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo la tano, ni lazima Mungu afanye kazi kwa behalf of us. Lazima Mungu afanye kazi, ajioneshane kwa hilo kumngojea kwako. Hiyo maombi yako unayoomba, hiyo shida ambayo unayopitia, ni lazima Bwana akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima aoneshe, ni lazima akupiganie, ni lazima afanye kazi kwa ajili ya maisha yako kila wakati. Na ndio sababu utaona katika Isaya 40, Isaya 64 na mstari wa 4 unasema namna gani? Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio yao, wala jicho alikuona Mungu, ila Ila wewe utendayo mambo kwa ajili yake amngojeaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule ambaye amngojea, Bwana atafanya kazi katika maisha ya yule ambayo anamngojea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni wonderful, yeye ni muumba mbingu na nchi. Atafanya miujiza, atafanya mambo ya kushangaza kwa hao maadui zako, atafanya mambo ya kushangaza kwa hayo maombi ulikuwa unaomba, atafanya jambo la kushangaza katika ugonjwa ambao unaopitia, atafanya jambo la kushangaza katika utumishi ambao unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Atafanya jambo ambayo ni ya kushangaza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu huwapa nguvu kwa wale ambao wanamngojea na anawatendea na anawafanyia kazi kwa kila wakati, kila dakika na kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa wale ambao wanamngojea Bwana, tunafaa kuelewa mambo hata tupitie mausito namna gani kama Wakristo, tuharibu masaa yetu na wakati wetu mwingi, tujue siku moja na wakati wa Mungu utafika na tuweze kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikiwa itachukua muda, tukae kumngojea Bwana tukijua wakati wake utafika. Bwana Yesu asifiwe. Hata shida ambazo tunazopitia tuelewe wakati utakuja wa Bwana na ataweza kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambayo wanamngojea atawapa nguvu. Vijana hawatasimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati mgani. Kwa hivyo kuna haja ya kumngojea Bwana, hata mambo yakuwe namna gani, hata mauzito yakuwe namna gani, hata changamoto zikuwe namna gani, naendelea kusimama. Inua imani yako kwa Bwana na kumngojea kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumngojea, ngojea wakati wake, ngojea wakati wa Bwana, wakati ambao umeomba wakati mwingi kwa kupata mtoto, ngojea Bwana atakupa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikiwa umekosa kazi, ngojea wakati wa Bwana atakupa kazi. Hata ikiwa kanisa ikiwa haijakuwa, ngojea wakati wa Bwana. Sikia sauti ya Bwana, ngojea mapenzi ya Bwana yatendeke maishani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe, kwa mtu wa Bwana. Kwa ikiwa wewe utaendelea kumpendeza, kwa sababu chenye anahitaji pale ni kumngojea ukiwa unafanya nini? Unampendeza, unampenda. Unaweza ngojea mtu ambaye humpendi? Ni lazima umpende na umngojee kwa njia ambayo inakaa ya kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ikiwa itachukua muda, na ukumbuke ya kwamba huwezi kupata matunda kwa wakati rahisi. Ni lazima ungojee kutoka kwa Bwana na wakati wa Bwana, wakati unaofaa. Mungu wetu atubariki sana tunapongojea kutoka kwa Bwana, tunapojua hiyo maneno ambayo ameongea juu yetu. Mungu wetu akatubariki na tukaelewe kunayo baraka na kunayo faida kwa wale ambayo wanamngojea Bwana. Tumepata mambo matano. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Neema ya Bwana ikuwe nanyi. Kwa hivyo Mungu awabariki. Asanteni sana. Tuombeni. Mungu ni asante ni kwa sababu ya neno lako ambao nimenipa kusoma kwa wakati wako na wakati ambao unaofaa. Bwana asante kwa sababu wewe ni muweza yote na umetenda. Pokea sifa ukiwa katika kiti chako cha enzi. Mungu wa mbingu na nchi, umetuambia tukakungojea wakati wako. Mungu endelea kutupa nguvu wakati wako ukifika. Kanisa lako tunakuhitaji, tunakuhitaji kila wakati. Tunahitaji nguvu zako kwa sababu sisi ni binadamu na huwa tunachoka. Bwana endelea kutupa nguvu na kutuwezesha kwa jina la Yesu Kristo. Tumejua kuna mambo matano ama reward tano Bwana wapa watu wako Jehova. Endelea kuleta neema maishani mwetu na kutubariki, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.